Mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi huu maarufu kwa wingi wa Uislamu kwamba ndio mwezi aliyezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maa dhalika hakuna ushahidi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mtume alizaliwa Rabiul Awwal. Lakini alhaqiqa huwa ash-shahru alladhi tufiya fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndio mwezi aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha la ishkala fihi, hili halina ishkal kwamba Mtume alikufa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal siku ya Jumatatu. Lakini inayojulikana kwamba Mtume kuzaliwa kazaliwa Rabi'i, azaliwa yawm al-ithnain, Rabi amezaliwa siku ya Jumatatu kama mwenyewe alivyosema, wadhalika al-yawm alladhi wulidtu fihi, ndiyo siku niliyozaliwa mimi. Ama mwezi gani Allahu a'lam. Lakini maa dhalika baadhi ya Waislamu mwezi huu huwa ni mtihani kwa wengine, maana watu wakaika sherehe mbalimbali kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina mbalimbali na dhawabiti mbalimbali ambazo wenyewe wameziweka wenyewe. Na jambo hili kila mwaka tutanabaishana ya kwamba suala la kusherehekea mazazi ya Mtume ni suala ambalo limeanzishwa katika karni au baada karni ya sita ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dawlati al-Fatimiyya, katika daula ambayo maarufu daula al-Fatimiyya au al-Ubaidiyun, ambayo wanataja maulama ya kwamba watu hawa walikuwa na vitendo ambavyo viovu sana, kama dhakara dhalika Ibn Kathir rahimahullah katika tarikh. Falhasil al-Ubaidiyun wao ndio walioanzisha bid'a sugu ya al-ihtifali bil maulid an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Lam yahtafilu an-nabiy maulida, Mtume hakusherehekea kuzaliwa kwake kama nahtafilu al-yawm, wala hakusherehekea Abu Bakar, wala hakusherehekea Umar, wala hakusherehekea Uthman, wala Ali ibn Abi Talib, wala katika al-quruni al-mufaddala, bal hatta inda al-a'immati al-arba'a al-mashhurin. Huwezi ukakuta katika vitabu vao wakielezea al-ihtifalu bil-maulid au al-maulidi an-nabawi, labda wataeleza historia katika tarehe, hadithi zinazoeleza masala ya kwamba Mtume alikuwa akifunga Jumatatu, lakini kusherehekea hawakuelezea hata al-a'immatu al-arba'a. Fahadha al-amru bid'atun muhdathatun, jambo hili ni uzushi ambao umezushwa na haula al-ubaidiyun, ولم يعلمه النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuzua jambo ambalo sijalifundisha katika Uislamu, basi mtu huyo atarejeshewa mwenyewe. Na katika riwaya, mwenye kufanya amali ambayo amali hiyo haipo katika dini, haipo katika Uislamu, fahuwa raddun, mwenyewe atarejeshewa mwenyewe. Kwa hivyo tutahadhari na uzushi kama huu na bid'i kwa ashkaliha wa alwaniha. Tushikamane na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin-nawajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur.